Mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea mikasa na matukio mbalimbali. Alikaa hapa bwana anaitwa Hasani, tulimmisi sana mshikaji wetu. Yupo hapa leo. Hata mimi najisikia uchungu, nimekuwa nikiongea utani utani mwingi kwa kuwa nilikuwa nafikiri wananifanyia makusudi, labda wananiektia, labda wanafanya nini, ila kwa hali niliyoikuta siku ya leo, mtanisamee kidogo. Si hata mimi sipo vizuri, najisikia vibaya kwa sababu huyu ni kijana mwenzangu. Nilipokuwa nakuja hapa nilikuwa najua labda kama kawaida, kwa sababu jamaa alikuwa anapenda kuimba, nikajua labda wanatafuta kiki. Kwa hiyo mimi ni mtu wa media, nilikuwa najua ni kiki moja kwa moja ni kiki, ila kwa yaliyotokea siku ya leo nimeona bado tupo mbali sana na ukweli tuliokuwa tunafikiri tunaujua, kumbe hatuujui. Braza, habari ya leo?
Safi tu, vipi ndugu yangu?
Pole.
Asante sana.
Kuna mambo mengi huwa yanatokea na nayaona, natumia kamera yangu, naleta media yangu. Mara nyingi sana tunafanya hapa, mnasema mnaimba miziki, mkasema mna mapenzi na Mama Hadija, nikashuhudia na ndoa yenu, nikajua ni vitu vya kawaida, kwa kuwa mimi kweli mambo ya kichawi sijawahi kuyaona, ila leo nimekuja kukuta upo katika hali hii. Pole sana.
Asante ndugu yangu, nashukuru sana.
Unajisikiaje kwa sasa?
Sasa hivi sipo sawa sana, sipo sawa.
Imekuwaje leo umetoka na siku zote tulikuwa tukuone, ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa nipo ndani tu.
Ulikuwa humo ndani? Ndani ya nyumba hii hapa ulipokaa.
Humu humu ndani.
Imekuwaje leo mpaka ukatoka? Kama unakumbuka chochote mpaka unatoka umefika hapa, ulikataa kuongea na sisi, tumekuvutavuta sana mpaka mama amekuja amefanya vitu hapa mpaka umekubali sasa kuongea na sisi. Ilikuwa ni nini? Kwanza kwa nini ulikuwa unakataa?
Mimi nilikuwa nakataa kwa sababu mke wangu Fatuma au Mama Hadija alikuwa hataki kwanza nitoke humu ndani. Alikuwa ananizuia nisitoke, alikuwa ananizuia, nafikiri ni muda mrefu sana alikuwa ananizuia nisitoke.
Usitoke.
Na unavyoona mpaka mama amekuja, kwanza alikuwa sina kumbukumbu mpaka nimeona kama mama ndo kaja kunitoa hivi. Nafikiri kwanza alikuwa anataka nitoke hata niondoke. Siku nyingi tulikuwa namwambia bwana mimi nataka niondoke nitoke. Lakini yeye alikuwa hataki, ananizuia nisitoke. Kama unavyoona leo mama amekuja kunitoa, ndo kama hivi unavyoona.
Kuna labda tatizo lolote la kiafya unalojisikia hapo? Manake bado tangu ulipotoka upo vile vile.
Kiafya niko vizuri, sina tatizo. Lakini tu kwamba nafikiri tu yani sipo sawa tu kiakili kidogo naona kama yani sipo sawa.
Wewe ni mwanaume bwana. Mama Hadija pekee yake alikuwa anawezaje kukuzuia? Na wewe tunajua hata kazi zako ulizokuwa unafanya tangu mwanzo zilikuwa ni bodaboda. Kwa hiyo nguvu tu kutumia tayari unatumia. Inawezekanaje Mama Hadija akakuzuia huko ndani?
Kama unavyojua yeye alikuwa anatumia nguvu zake za giza kama hivyo kunizuia kwamba alikuwa siwezi kutoka. Yani kwamba ni mtu ambaye alikuwa akalongea ndio hilo mimi namsikiliza. Kwa hata mwenyewe alikuwa najiuliza kwamba da, yani kwamba jinsi gani ninavyokuwa namuogopa kwamba da, yani sijui inakuwaje mpaka inatokea hali hiyo kwamba namuogopa sana, siwezi kutoka, anachoniambia ndio hicho hicho.
Wewe unazijuaje nguvu za giza? Kwamba hizi ni nguvu za giza? Kwa sababu tusije tukawa tunarudi kule kule, kumbe bado mnafanya kiki zenu.
Hii sasa sio kiki, nafikiri ni wewe mwenyewe umejionea ndugu mwandishi kwamba ulikuwa unakuja tunaongea vizuri, sasa hivi unakuja unanikuta kwenye hali hii, leo imevaa mishuka kama hivi. Hapa yenyewe naona mikono sielewi kama hainini, haina nguvu, haitoki. Yani kila nikitaka kutoa mkono hivi naona hata sielewi.
Hapo si umefungwa tu unaweza kufunguliwa.
Na hapa naona kama mikono sina, sijui hapa hii mikono sina imekuwaje, ni kama sioni mikono yangu.
Okay. Kwa hiyo yeye alikuwa anakuzuiaje? Unasema kwa nguvu za giza. Wewe unajuaje kwamba hizi nguvu ni nguvu za giza? Yaani anakuzuiaje? Anafanyaje mpaka unaona uwizi?
Kuna vitu kama hivyo ulikuwa unakaa humu ndani na watu ambao wale siwaelewi. Wale watu nafikiri ndo kama hivyo MSUKULE sijui ile ndo kama hivyo, kama najua kuna vitu kabisa alikuwa anafanyiwa humu ndani, najua hivi ni vya kichawi, sio vitu vya kawaida. Haiwezekani kwamba mtu unataka kutoka sehemu utakiwi kutoka, usibadilishe mavazi sometime kama hivyo unanikuta mimi nashuka ili ndo nimetoka, mamangu amekuja kunikoa. Ulikuwa unakuja unanikuta kabisa nimevaa nguo nzuri imependeza, leo hii uulize kwa nini umenikuta na shuka kama hili. Mimi naweza nikavaa shuka hivi.
Wewe MSUKULE unaijua? Yaani kwa kuiona labda unaijua tu kwamba ukiiona au unajua ni MSUKULE.
Kwa kuona mtu unaweza ukajua huyu ni MSUKULE, kwa sababu tayari kwamba kuna watu ndani naishi nao humo siwaelewi, kwamba nahisi hao itakuwa ndo design hiyo.
Wewe kabla ya kuingia ndani umewahi kuona MSUKULE sehemu nyingine?
Sehemu nyingine sikuwahi kuwaona kiukweli, lakini tangu nimeingia humu ndani kwa watu ninavyoangalia na kusikia stori za watu jinsi walivyo, Naamini hao ndio itakuwa ndio wenyewe.
Watakuwa ndo MSUKULE wenyewe. Kwa hiyo ulikuwa unajuaga stori zake, ila kuna watu umewakuta muda. Kuna watu umetoka nao. Tumewaona mlikaa wote pale, wewe, Mama Hadija na hao watu. Imekuwaje kwaje?
Ndio hao watu ninakwambia kwamba walikuwepo siku nyingi wako ndani na ni wapo wengi tu ndani. Kwa kama hivyo nafikiri mama kaja kaanza kuwatoa wale wawili na mimi kanitoa, kwamba sijui kwamba kwa nini mwenyewe kawatoa wale wawili kwanza na mimi kuniokoa, lakini kwamba hao watu wapo bado wapo wengi na nahisi ndo wao MSUKULE ambao Mama Hadija au Fatuma ndo anao humu ndani.
Wewe ulikuwa huoni kama unavaa tofauti na wenzako wale waliotoka?
Ndio maana mimi naona kama niko tofauti, nimevaa ile shuka unavyoniona kama hivi. Nafikiri sijajua kwamba kwa sababu mwenyewe kwamba utofauti wake alitaka mimi nivae hivi ni nini. Lakini nafikiri tu kwa sababu labda mimi bado ni mume wake, ndio maana umeona kama mimi sija nini, kwa kuna chakula nakula tofauti na wale wametoka walikuwa wanakula sana unga, mimi sijawahi kula chakula hicho.
Wewe ulikuwa unakula tu chakula cha kawaida. Wewe humu ndani ulikuwa unaishi na mke wako.
Naishi na mke wangu, lakini kuna muda sasa kulala inafika kipindi sasa mimi nilikuwa nalala chini na wale jamaa. Nilikuwa kipindi sio kama zamani tena.
Alafu Mama Hadija analala na nani?
Kuna muda nalala sasa sijajua kama nilikuwa nalala peke yake au kuna mtu nalala naye, lakini mimi kiukweli muda huo mimi niko huko na wale jamaa nimewekwa huko chini ya uvungu.
Lakini wewe unajijua kwamba ni mume. Kwa nini ukae chini ya uvungu?
Sawa ni mume sawa, lakini kuna muda sasa ilikuwa sielewi kwa ajili gani. Sasa mimi nikaambia bwana wewe leo utalala huko chini, siwezi tena kuuliza kwa nini.
Kwamba yeye chochote atakachoongea unakubali.
Nilikuwa nakubali chochote bwana, leo utalala huko chini na wajamaa wako huko chini wenzio, basi nalala huko.
Wale uliotoka nao umewahi kubahatika kuongea nao hata neno moja waulize ni kina nani?
Kiukweli wale watu wenyewe hata kuongea waongee kama ulikuwa unavyoona hapa. Ni watu ambao tu hawaongee muda wote, ni kwamba wao tu watu wanapiga piga kelele tu, yani ile kuongea kifupi hawaongee kabisa, sio watu wa kuongea, hawaongee, hawezi kuongea.
Wale hawaongei. Ni jambo la ajabu sana kwamba waongee. Kwa nini wewe unaweza kuongea? Na kwa nini kama unaweza kuongea siku zote kweli usitoke ndani?
Ndio maana nakwambia kuna vitu ulikuwa ananizuia. Akaniambia bwana sitaki utoke.
Leo wakati pale unatoka, yani imekuwaje kwaje kwamba kama kuna vitu vilikuwa vinakuzuia leo imewezekanaje ukatoka? Yaani nini kilikuwa kinakutokea mpaka ukaona ngoja utoke?
Kwanza nilikuwa mwenyewe tu kwamba nina mtu wa kutoka kwa sababu nishachoka maisha humu ndani ya kukaa humu kama hivi, yani sielewi. Lakini nafikiri hata kitambo nilikuwa natamani niende kwa mama yangu. Na alikuwa anamwambia bwana mimi nataka niondoke humu ndani, nilikuwa namwambia ukweli, yeye alikuwa hataki. Nafikiri mpaka leo mama kaja mwenyewe kuja kuniokoa. Basi nashukuru kama hiyo.
Mama hajaingia humo ndani, wewe mwenyewe ndio umetoka. Yaani imekuwaje kwaje pale unapotoka naye? Kitu kilichokuwa kinakuzuia mwanzo, leo imewezekanaje kisikuzuie? Ndio hicho kinachotushangaza.
Nafikiri ni mama, kwanza nilisikia sauti yake. Mama ameniita, nafikiri imetoka kwa ajili ya mama yangu alikuwa ameniita. Kama unavyoona kawaita wale vijana na mimi kaniita jina langu. Nikasikia kabisa hii sauti ya mama, ngoja nitoke.
Wakati anawaita wale vijana ulikuwa unasikia?
Ya, kwa mbali nilikuwa nasikia majina yao, lakini sijajua kama majina yenyewe aliwaita ni majina gani kwa sababu siwafahamu majina wale vijana.
Na kwa nini basi walivyoitwa wao usingetoka wewe? Wewe ulikuwa usikii kwamba hii ni sauti ya mama?
Sawa, nilikuwa nasikia lakini kwamba nashindwa sana nitoke kwa sababu sijaitwa mimi, sijaitwa jina langu, lakini sauti ya mamangu najua nilikuwa nasikia ni sauti ya mama.
Wakati pale umekaa ulikaa na Mama Hadija. Mama Hadija ulikuwa naye huko ndani kwamba ulikuwa umekaa naye sehemu moja au imekuwaje ukajikuta umekaa na Mama Hadija hapa nje?
Mimi nimejikuta niko hapa nje, nimemkuta hapa nje kwa sababu huko ndani yenyewe kwa sijamuona kama nipo naye ndani, sisi tulikuwa watatu. Nafikiri nilipotoka hapa nje ndo nashangaa nimemkuta hata yeye yuko hapo nje.
Wale ambao walikuwepo siku ile unapofunga ndoa, huko unakoishi ulikuwa unawaona?
Wale yule mganga alitufungisha ndoa au nani?
Ganga na wengine uliowaona siku ile labda.
Kwa humu ndani. Kwa humu ndani wale sijawaona kiukweli. Mimi ya vijana ambao nipo nao waliotoka wawili na wengine ambao wako humu ndani.
Wakati mpo huko ndani kuna kitu chochote kilitokea mkahisi labda Mama Hadija amechelewa hivi kurudi au imekuwaje? Kwa sababu wewe kidogo naona kama ulikuwa unajielewa. Kuna siku hapa yeye amekamatwa akiwa mchawi. Labda nyinyi kuna kitu mlikihisi kama hicho kwamba inawezekana leo kazuiliwa sehemu.
Kiukweli sawa, mimi nilikuwa najitambua tofauti na wale wenzangu. Lakini sijawahi kuhisi kwamba huyu atakuwa alikamatwa kwa sababu ya uchawi, na iko kitu mimi nashindwa kumuuliza kama hivyo, naogopa kumuuliza kwamba yani kwamba kwanza ningemuuliza kivipi kwamba wewe mchawi, mimi naanzaje kumuuliza mtu mwenyewe kama vile mkali kama unavyoona mbabe. Kwa hiyo nisingeweza kumuuliza kwa kitu.
Ni kwa kiasi gani anatisha yule mama akiwa kwenye kazi zake mpaka wewe unakushindwa kweli kumuuliza?
Ndugu yangu bwana, yani yule akiwa kwenye mambo ya kwanza Kwanza namuona anakuwa tofauti na watu wengine, mtu anakuwa tofauti na yani kama sio binadamu, si nisemeje. Ndio maana mimi nakuaga nakwambia nakaa kimya kwa sababu nashindwa kumuuliza wewe vitu. Lakini imefika kipindi sasa hivi najua kama napoendea huku ukweli kwamba kama najua sasa nishajua kwamba ukweli kwamba huyu bwana mke wangu kweli anajihusisha na masuala ya kishirikina, kwamba kweli itakuwa ni mchawi.
Ni kweli wewe unashindwa kujifungua hapa kitu kidogo tu hiki aka kashuka tu kepesi, japokuwa mama amenizuia nisiguse. Mama yako huyo hapa. Eti mama Hasani anaruhusiwa kumfungua huyo? Mama ananizuia nisikufungue. Wewe kweli unashindwa kujifungua siku zote?
Siku zote alikuwa nashindwa kweli, siwezi. Kama unavyoona hapa nakwambia nahisi kama mikono sina, ni kwamba sielewi kwamba nashindwa hata nini, hata kunyosha mkono nashindwa.
Kazi yenu ilikuwa ni nini nao jamaa? Wewe kazi yako kubwa.
Kazi yangu kubwa kama tangu mwanzo nilikuwa nakwambia mimi ni kuwapikia chakula wale watu, kuwapa chakula basi kama hivyo. Basi na
Na hivi hizi siku chache ulizofichwa bado ulikuwa unapika?
nilikuwa napika na kuna mwingine sasa ndugu yangu alikuwa tunapigwa, ni sawa hata kukwambia kwamba yani tukiambia kwamba bwana ningesema labda nataka kutoka hivi. Yani nilikuwa tunachapa mpaka viboko.
Kuna alama za viboko hapa tukija kuangalia.
Inawezekana mkaziona hata kwa mgongoni, baadaye labda nitakuonyesha.
Ni jambo linalotushangaza kwa haya yaliyotokea leo, hasa tukiangalia mama aliyekufanyia hivi ni mama fulani wa heshima, japokuwa hatujui roho yake huwa inakuaje. Sasa hivi utatoka hapa, mama amesema mnaondoka wote, utaenda kukaa kwa mama au bado utaanza kumkumbuka tena Latifa?
Kinategemea kwamba naweza ngamkumbuka sawa, kwa sababu yule alikuwa mke wangu sawa, lakini kwanza lazima nikae niende kwa mamangu kwanza, nikae nitulize akili, akili yangu ikikaa sawa nitajua cha kufanya kwamba anyway, nirudi kwa Latifa au kwa Mama Hadija tena, kwa sababu mimi kiukweli sio kama simpendi Mama Hadija, nampenda, lakini kwamba ni vitu vilivyotokea da inafanya kweli sasa mapenzi yameisha kabisa, kwamba nashindwa kuelewa kwamba kwa nini ilikuwa yuko hivi. Ilikuwa tangu mwanzo, kumbe ilikuwa watu wanamsingizia, na mimi nilikuwa naona watu wabaya wanamsingizia, kumbe ni kweli ana tabia hiyo.
Bado unampenda Mama Hadija?
Kumpenda kweli, niseme uongo, nampenda.
Wewe kama unampenda ulikuwa unashindwa kumwambia Mama Hadija mimi nakupenda, nataka tulale wote?
Ndio nilikuwa nashindwa sasa kuongea kwa kitu, kwa sababu nipo ndani tayari, labda kwamba kuna vitu nimefanyiwa nishindwa kutamka hivyo.
Ukishapona utarudi kwa Mama Hadija.
Ndio maana kwamba inategemea, na sidhani kama hata mama yangu anaweza kukubali nikarudi kwa Mama Hadija kiukweli, lakini
Akikubali mama,
nitawajulisha, nafikiri nitawajulisha. Bado mapema kuongea swala hilo, kwa sababu hata bado mapema kama unavyoniona hivi, lazima nirudi nyumbani nitulize akili yangu, kwa baadaye nitawaita, nitawaambia.
bodaboda yako iko wapi? Kwa sababu hatujui kwa siku zote ulizopotea hizo ilikuwaje. Si inaweza ikawa imepotea na kupotea.
Kiukweli hata mimi mwenyewe sijui mpaka sasa hivi kwamba, kwa sababu hata yule mtu mshikaji wangu nilomwachia pikipiki mpaka leo mawasiliano sina, kwa sababu sina mawasiliano naye, kwa sababu kama nilivyokuambia muda wote nilikuwa ndani, yeye mwenyewe anakuja kwanza anashangaa yeye mwenyewe, vipi mbona, anauliza tu vipi jamaa, vipi ndugu yangu, mbona simuelewi? Anaambiwa tu story, bwana ndugu yako yupo ndani huko kaekwa, sijui MSUKULE sijui nini. Kwa hiyo mwenyewe anashindwa kuelewa.
Wewe ulikuwa unayajua yote hayo kwamba mshikaji wako anakuja na anashindwa kuelewa.
Yaani hayo nimejua baada ya kutoka ndio nimejua mambo kwamba kumbe mshikaji alikuwa anakuja kuja kuongea vitu kwa, lakini mwanzo kwa sababu kwanza ilikuwa tuna mawasiliano kwenye simu, baadaye Mama Hadija aliponipokonya ile simu hata kuongea na mama yangu na ule mshikaji, basi mawasiliano akakata kuanzia pale.
Kwa sasa hivi huna simu.
Simu sina, alichukua yeye.
Ukiwa huko ndani ulikuwa unamkumbuka Latifa?
Kama binadamu sio kama alikuwa uwezi ukaacha kumkumbuka, kwa sababu mtu ambaye uliishi naye, umeona kwamba alikuwa nimeishi naye karibuni miaka mingapi, karibuni miaka 5 sijui 6, kwa hiyo siwezi kusema kwamba eti ilikuwa siwezi kumkumbuka. Na nilikuwa namkumbuka kwa mambo yalikuwa yananitokea, lakini mwanzo wakati nilikuwa na Mama Hadija vizuri mambo haya hayajajitokeza, ilikuwa sina mawazo kabisa ya kumkumbuka.
Yaani kwa kifupi wewe humo ndani wakati unaendelea kuishi vitu vyote vya nje ulikuwa unavikumbuka kwamba huwa vinaendaje vinaendaje, isipokuwa ukawa unashindwa tu kutoka.
Nashindwa kutoka. Sio kama nilikuwa sikumbuki, nakumbuka kabisa kuna vitu fulani bwana tulikuwa na hiki, nakumbuka Latifa, nakumbuka mama yangu, nakumbuka washikaji. Sema nilikuwa nashindwa kutoka sababu nishaambiwa nisitoke, natoka.
Unakumbuka muziki kuimba?
Na kuimba nakumbuka kwa sababu kwanza iko ndio kitu cha kwanza kwenye muziki, kwa sababu ndo kama kipaji changu. Kwa kwanza hapa yenyewe nashangaa mpaka niko hapa naona kama kuimba tena hapa siwezi, kama sauti haitoki.
Hebu jaribu.
Yaani siwezi na kukwambia kuimba. Yaani sauti haitoki, naona kama
Ila ulikuwa wakati upo ndani humo unakumbuka kabisa kwamba inatakiwa nikaimbe. Sasa kwa nini usitoke uende kaimbe?
ndio nakwambia kwa siwezi sasa, natokaje wakati tayari kuna vitu labda nimewekewa nashindwa kutoka.
Kuna vitu toka nimewekewa kama sijui ni dawa si vitu gani, lakini kuna nashindwa kutoka, lakini kwamba natamani kwamba ngoja mbona kama nakumbuka nikaimbe, niende studio, lakini vile vitu nivisahau kabisa. Ndio maana nakwambia sasa hivi kuniambia niimbe hapa,
Sawa. Ukiwa huko hakuna hata ile ya kwamba unaweza ukazikumbuka nyimbo fulani hata muimbe na washikaji, ile tu wewe mwenyewe kujikumbukia kichwani mwako. Nyimbo za wasanii wenzio za kwako mwenyewe.
yani kumbukumbu hamna kabisa ndugu yangu.
Yaani ukumbuki kitu.
Yani sikumbuki, na sio kama sikumbuki, inawezekana kakumbuka, lakini kwamba sauti bado kwenye kutoka kwamba kuimba ndio nashindwa, lakini na imani nitakaa sawa, nitarudi kwenye mambo yangu ya muziki, nitaimba.
Na wakati upo huko ndani ulikuwa huwezi kuwaita watu wanaopita kwa sababu hapa majirani wengi sana wanapita.
Sawa, nilikuwa nasikia tu kwa nje, kama nakwambia kwamba kuruhusiwa kutoka ilikuwa siwezi kutoka kabisa.
Kuwaita wewe.
Hata kuwaita nilikuwa nashindwa kwamba kuwaita mtu kabisa, nasikia huyu mtu fulani, lakini kumuita nashindwa kumuita.
Umewahi kutusikia sisi hapa tumekuja humu ndani?
Humu ndani kiukweli yenyewe ilikuwa mnakuja, mlikuwa mnaongea labda na Mama Hadija nafikiri. Ndio hivyo, si ndio?
Umewahi kutusikia? Ndio tumewahi.
Nawasikia mnakuja mnaongea na Mama Hadija, lakini kama hivyo kwamba alikuwa nipo ndani, siruhusi kutoka.
Mbona tulikuwa tunaambiwa haupo? Ulikuwa hutusikia labda anavyosema hawa huyu Hasani hayupo, ulikuwa usikii kwamba utoke uje tusalimie?
Yaani kiukweli mimi nilikuwa nawasikia, lakini kwamba ile kutoka kwa sababu nishaambiwa nisitoke. Kwa ndio maana hata mwenyewe nilikuwa naambia bwana mtu hayupo, kwa sababu mimi niko chini tu nimekaa huko ndani, nimeambiwa bwana nisitoke. Na hata kusema kushindwa, yani ile kutoka, yani kwamba ngoja hapa nijitahidi nitoke, siwezi kutoka. Natokaje sasa?
Hiyo aliyokuweka wewe kidogo inatushangaza kwa sababu wenzako wale unasema huwezi kuongea na kwa sababu tunajua wanakatwaga ulimi labda misukule. Tunaamini inawezekana. Wewe yako hii ni nini? Tunashindwa kuijua, tukuite msukule, sijui tukuiteje au ni nini sasa tukuweke?
Ndio hapo sijui, kwa sababu yeye mwenyewe ndo anajua. Mpaka mimi mwenyewe nashukuru Mungu kama hivi naongea, kwa sababu wenzangu hawaongei kama unavyoona alikuwa haongei kabisa. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu kama alikuwa anaongea, naweza kufanya kazi, sijui kupika, kuwapa chakula wale washikaji. Kwa hiyo labda tu kwa sababu ya mapenzi yake kwangu kaamua niwe hivi.
Hawajawahi kukubeba siku waseme wakakukata ulimi. Hujawahi kusikia habari za kukatwa ulimi wewe?
Hizo kikweli sijawahi kusikia kwamba kwangu mimi. Lakini kwa vitu vingine kwa maneno ya mitaani mambo hayo mbona hayapo, na nasikia kwamba MSUKULE kwamba kuna muda alikuwa anatakiwa kumbe akichukuliwa akikata ulimi ndio anakuwa aongee tena. Nikaista kwa hata mimi nahisi hao washikaji itakuwa wameenda kufanywa hivyo ambao hawaongei.
Wewe je, zamu yako haikufika kwamba ukatwe ulimi?
Na mimi sikuwahi kutokea, ndio maana mpaka leo kwamba naongea kama hivi sikuwahi kuambiwa kwamba naenda kukata ulimi.
Hata uonekani kwamba ulikuwa unakula unga, unaonekana upo tu vizuri.
Ndio maana nakwambia hata washikaji kwa wale waliotoka wawili waliotolewa pale kwamba wao walikuwa wanakula unga, chakula chao ndio hivyo. Mwanzo walikuwa mimi nawapa chakula kama binadamu kabla hawajakatwa nini hivyo huo ulimi, kama binadamu wa kawaida hicho chakula alikuwa anapika.
Maanake wale unajua tangu mwanzo wanapoingia humu ndani.
Alikuwa anawapa chakula, lakini imefika kipindi sasa chakula chao sijui walivyoenda kukatwa ulimi ndio ikafika kipindi sasa mama anawapa unga sasa, Mama Hadija. Kwa hiyo naamini kwamba kumbe nikajiuliza kumbe hao kweli wameenda kukatwa ulimi ndio maana chakula chao ndio kwa wale unga.
Manake hawa ambao hawajatolewa ni wale ambao uliwakuta wapo ndani, lakini hawa wengine waliotolewa ulianza wewe kuingia wao wakafanya.
Hapa walikuwepo wengi, si kama hivyo hao wawili wametoka kwamba mwenyewe kwa wapo wengi ndani. Sasa ikashangaa mama kawatoa wawili na mimi. Lakini hao ndio wamefuata, lakini hao wenyewe kama hivyo wamekatwa ulimi, haongei.
Okay. Asante sana kwa muda wako na tunamshukuru Mama Hasani aliyeturuhusu tuongee na wewe. Sisi tukutakie kila la heri bwana. Ukipona siku moja tutakuja kupiga tena story na wewe. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo uwe kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.